WAY TV, sisi ni njia.
Fanya hivyo.
Hey.
Rudia tena ahadi yako.
William wa Simba. William yuko wapi wa Simba?
Yupo hapa.
Simba lialia, anaopenda Simba kuliko babake mzazi. Naweka hadi. Kama mimi siingii nusu fainali, kila mshabiki wa Simba, kila mshabiki wa Simba anunue pini.
Nusu fainali ya wapi shetani wa Yanga?
Pini wakae nazo mfukoni.
Mzee wa mashuka huko.
Popote wataponiona chukue pini wanitoboe macho, watoboe tobo tobo tobo. Tobo tobo tobo. Na wasinionea huruma na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania isiingilie, itanionea huruma. Na waombeni Simba, naomba mtekeleze hadi kama siingii nusu fainali, Baba Rabiat. Hiyo ni lazima.
Rudia hadi yako shetani.
Mechi ya South Africa umeicheza kabla haijaisha.
No, nimeangalia uchezaji wa watoto wadogo waliocheza. Nimeona kiwango chao. Nimewasifiaje? Nani Mamelodi ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini ukuta wa Yanga hajautoboa. Walioangalia pia. Nani katoboa ukuta kwenda kule? Sikaishia kati tu hapa anatupiga pasi. Ila Yanga kashambulia. Na mimi nimepiga nani nyingi sana. Sasa kikosi changu cha Yanga kilivyo kikubwa, cha viongozi wazuri. Tuna viongozi wazuri mno. Kwanza injinia wanamtaka aende Marekani akawe rais. Wanamgombania huko India, Swima Thailand huko. Na aende kuwa rais kule. Huyu injinia kaletwa kwa ajili ya mipira. Ana kipaji cha mipira. Yuko vizuri, kainyanyua Yanga. Angalia Yanga ilivyo sasa hivi. Wana Yanga tuna raha. Unaweza ukawa na mpenzi wako, mtu wako anakuuzi. Lakini da Yanga Afrika tuna miaka kama mitatu hajatuuzi. Upende nini? Watu tuna makausha damu, watu tunadaiwa mikopo. Lakini hata milioni 50,000 kwenda kunywa mabia hauna. Unaenda tu unaangalia da Yanga Afrika kwenye video wapi, unaburudika mama. Mama. Ila nikienda South Africa, naenda kule, naenda kupiga pacha, tukiingia kwenye matuta, mdakamishale zote anapangua. Wana Yanga tupige makofi kwa kuingia nusu finali.
Ndio, tumeshaingia. Tumemaliza mechi sisi.
Tumeshaingia sisi.
Tumeshaingia nusu finali.
Wana Yanga.
Mamelodi habari yake imeisha leo.
Tumeshaingia. No, na timu gani sijakuelewa, rudia tena.
Timu ya taifa.
Ndio waliingiza watu nani? Sijakataa. Wewe Yanga unaichukulia Yanga ni ya kitoto au kwa kuwa nabii kwa wakubariki. Yanga hata akija Real Madrid, Arsenal, Manchester anaweza akatoka pacha au akabomolewa.
Kuna kauli inasema kila mmoja ashinde kwao, kila mmoja ashinde kwake. Wewe mchezo wa kwanza umeuanza hapa Benjamin Mkapa,
Sisi tunashinda kwa watu.
Sasa hilo
umetoka suluhu ya bila kufungana, unakwenda kumalizia South Africa, unaweza kwenda kumfunga kwake
nataka niwaambieni ukweli, katika timu Afrika ambazo zinajimaliza ni Mamelodi Sundowns. Yenyewe na ugenini inashambulia na kule na kushambulia. Kwa hiyo mimi nishaisoma kumba, lakini Ahly ndo ana mchezo wa kuzuia. Sasa mimi Yanga nimeshamsoma. Sasa nitachoenda kukifanya. Hakoma alikuwepo. Kati pale kati yule yule ukuta ulikuwepo. Yao wao wamejimaliza. Yaani sasa kama mwanamke kavaa bila vyote kajimaliza. Alafu mwingine tu kavaa vibaya. Sasa wana Yanga wote msikizaji kwa makini, Baba Rabiat naongea. South Africa ninaenda kumbomoa Mamelodi Sundowns. Wao wanatuzidi magorofa. Labda kama Mamelodi ataingia nusu, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi ghafla.
ama
Tumemaliza mechi sisi Yanga. Tumemaliza mechi.
Kilimanjaro uwe nusu ghafla.
Ghafla ukiwa nusu ghafla, au watu waende sasa hivi kwa Baba Levo, wakikuta Baba Levo kama mwanamke, basi mimi siingii nusu finali. Lakini wakikuta Baba Levo ni mwanaume niko vizuri, naingia nusu finali. Hiyo ni comedy kidogo kuwafurahisha watu kwenye mitandao, watu wa Yanga.
Mna asili ya kubadilika badilika. Leo hii Jonas Mkude amekuwa kwenye performance nzuri, ila huwa mna asili akicheza kwenye kiwango cha chini mnamponda, akicheza kwenye kiwango cha juu kama hii leo Mkude anasifiwa, timu imeperform kwa ujumla. Hilo unalizungumziaje la Jonas Mkude?
Mimi namkubali injinia rais wa Yanga, mheshimiwa injinia.
Rais Mungu wangu.
Akishachukua kalamu, akachukua karatasi akasaini ni mchezaji wangu, imeisha.
Unakuwa nyota wako
Hakunaga mchezaji aliyosajiliwa na injinia mbaya.
akawa mbaya.
Wachezaji wa Yanga wote kiwango chao kama Neymar, Ronaldo, wa Simba kama Ngasa. Hiyo comedy. Kwa kifupi, huyo uliomuongelea ni mzuri kwa kuwa yuko da Yanga Africa. Ukimwona mtu kafukuzwa kama Saido, huyo kaisha. Yuko vizuri na anapambana. Na tunashinda na tuko vizuri. Kikosi cha Yanga timu yoyote tojitokeza duniani. Tunachinja.
Anaenda kule Cairo, anaenda kufanya maajabu kama 2003 alipofanya. Zungumziaje?
Mtani. Simba nampa 2% za kuishinda mechi, 88% hawezi kuishinda. Kivipi? Simba, nalirudieni tena hapa. Simba akitaka ishinde hii mechi, wana mapepo.
Inabidi waende kwa bulldozer Mwamposa wakakanyage mafuta. Wao nafikiri ile Saido liko vizuri, ile lina pepo lile.
Ila jana wameshambulia sana.
Wameshambulia wapi? Wanarogana wao kwa wao. Sisi Yanga tunamtumia Mungu, tunajenga misikiti, tunajenga makanisa, tunamuomba Mungu, tunafunga. Ndio maana Mungu Yanga anaibariki timu zote za